Nyota wa zamani wa Simba Emmanuel Gabriel almaarufu kama Batigol amesema endapo winga wa timu hiyo Luis Jose Miquissone atafanya kazi yake bila kulewa sifa, anaamini kipaji chake kitastaajabisha pia wengi hapa nchini kwetu Tanzania, mahususi kabisa kuweza kuibeba Simba kunako michezo mbalimbali ambayo inawakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Gabriel miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana hapa nchini Tanzania kipindi hicho, na sasa anapata wasaa kuweza kuzungumza kwa wenzetu. Imekuwa ni desturi kwa wakongwe kuzungumzia wachezaji wao wanawaona ndani ya klabu zao. Ukiachana na ushindi wa Manchester United kwenye Europa League wa mabao matano ambaye ameweza kuwekwa kambani na Freddy Bruno Fernandes ambaye ameendelea kuwa na aina yake nzuri ya upigaji wa penalti, lakini pia Ighalo akifunga goli lake kwa mara ya kwanza ama goli lake la kwanza tangu kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Ole Gunnar Solskjaer akimpa nafasi ya kuweza kuanza. Tutazame taarifa hii sasa ambayo mkongwe huyu wa klabu ya Simba hapo zamani Gabriel Emmanuel maarufu kama Batigol, kama unamkumbuka vizuri, yeye amepata nafasi ya kuweza kumzungumzia kidogo na kumpa wosia ama kuweza kumpa maneno ambayo kama atapita humo basi huenda yakamsaidia zaidi kuendelea kudumu na kufanya vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi. Emmanuel Gabriel amesema mapema kumwelezea mchezaji huyo, lakini katika mechi alizomuona amegundua ana madini mguuni ya kusaidia Simba, akiamua kufanya kazi na kuepuka na sifa kama zinazowaponza wachezaji wengine, atafanya makubwa msimu huu na ataandika rekodi yake ya heshima kwa sababu ana kipaji cha hali ya juu. Ameongeza kwamba Simba na Young Africans zinawapa maarufu mkubwa wachezaji wenye akili wanaotumia kwa ajili ya kunufaika na kusonga mbele zaidi, ili wale wanaolewa sifa matokeo yake thamani yake isiishie kuwa ndogo, kutokana na kwamba baadhi ya wachezaji wamekuwa wakilewa sifa na kuishia hapo hapo. Kwa hiyo kikubwa anachoshauri ni kwamba asilewe sifa bali apige kazi kadiri ambavyo ataona. Simba ilimsajili Miquissone kutoka klabu ya UD Songo ya Msumbiji ambako amefanya vyema katika mechi chache alizocheza katika kikosi hicho cha vinara wa ligi kuu Tanzania Bara. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao anakabiliwa na mchezo wa siku ya Machi 1 dhidi ya KMC, na baada ya hapo atakuwa anakabiliwa pia na mchezo wa Machi 4 dhidi ya Azam, lakini atakabiliwa na mchezo wa Machi 8 dhidi ya Young Africans ambao utapigwa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Huyu Luis akitajwa kuja kuwa ama atakuwa ndo moto wa kuotea mbali ama atakuwa msaada zaidi katika pambano hilo linalodaiwa kuwa la kuvutia kwa pande zote mbili kutokana na aina ya wachezaji walionao, na mchezo wa kwanza hawakucheza. Upande huu ni Bernard Morrison, upande huu ni Luis Miquissone ambaye amepata nafasi ya kucheza full time kwenye mchezo dhidi ya Biashara United na akaonyesha makali yake akitoa assist na kufunga katika mchezo huo ambao Simba ilipata ushindi wa goli 3-1 na kuendelea kujikita kileleni wakiwa na alama 62 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 24. Kwa hiyo anaelekea kwenye mchezo wao 25 dhidi ya KMC, nazungumzia Kino Boys ambao mchezo utapigwa kunako dimba la Taifa saa 2 za usiku. Litashuhudiwa moja kati ya pambano zuri la kumuona tena ama kuona tena soka zuri kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa hivi hesabu zao zote ni kuelekea katika mchezo huo dhidi ya KMC ama Kino Boys mara baada ya kumalizana kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam ambako alicheza na Stand United pale Shinyanga, Stand wakiwa ndo wenyeji. Simba wanafanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalti 3-2 ambako walifanikiwa kusonga mbele katika hatua ya robo finali, na sasa wakisubiri kuchezeshwa kwa draw hiyo na kuona namna gani ambavyo baadhi ya mashindano wataweza kuyakabili kutokana na namna ambavyo shughuli imekuwa. Lakini mchezaji pia Shiza Ramadhani ya Kichia amerejea na alionekana kwenye mchezo dhidi ya Stand United licha ya kwamba hakufanya vizuri sana, lakini ndio hivyo tayari ameshakwisha kurejea na tunatamani kuona namna gani ambavyo anakuja, uji wake umekaaje na mengine mbali mbali. Miquissone ameshakwisha kuonesha uwezo wake na mwalimu naamini Sven ni miongoni mwa wachezaji ambao ni chaguo lake la kwanza kwenye kikosi chake ambacho alikifanya dhidi ya Biashara United, na alikuwa muhimu sana katika pambano hilo, spidi yake, namna yake ya kucheza na mpira, lakini kuisaidia timu pia kuweza kupata matokeo ndicho kilichokuwa cha muhimu kwa upande wake, na alifanikiwa kufanya hivyo, kitu ambacho pia ndo mashabiki wanataka kukiona, wakongwe wa Simba, hata uongozi pia wanatamani kuona Simba inapata matokeo.
Kwenye michezo yake ya hivi karibuni. Mtazamo wako ni upi? Je, utaungana na Emmanuel Gabriel ambaye jina lake maarufu alikuwa anaitwa Bat Goal? Una maoni gani kuweza kuandika kwenye hili? Unaungana naye kwenye hili kuhusiana na Miquissone ama una mchango tofauti na hili? Karibu sana uweze kuandika maoni yako nami niweze kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kwenye taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana, kisha na subscribe kama bado hujasubscribe, lakini kama tayari nikuambia shukrani sana, kwani umetengeneza familia kubwa ya Dream Online TV inaendelea kupata na kupokea taarifa kote nchini Tanzania. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo. Maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na Luis Jose Miquissone alivyozungumzwa na Emmanuel Gabriel kwamba ni miongoni mwa wachezaji tishio, lakini asipolewa sifa huenda akawa tishio zaidi na msaada kwa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao unapigwa Machi 8, unadhani atakuwa msaada kiasi gani? Karibu, acha maoni yako.
Simba tunaua, tunazidi kuua, hamna mtu atakayetoka salama. Tulisema tuko kwenye mapambano, mapambano yanaendelea, hamna atakayetoka salama. Kila atakayeingia tunachapa. Tulikwambia kila anayeingia tunachukua pointi 3, tunahakikisha bado tunabeba kombe kama mpira pesa. Simba!
Kilichobakia mimi nataka Yanga tu, hamna mtu mwingine anaosumbua mbele yangu. Yanga nataka nikamilishe ratiba yangu, nichukue ubingwa. Hamna anaosumbua mbele yangu, hii imeshakamilika.
Kama kawaida baba, hii Simba chama kubwa. Naitwa Lege la Poli kutoka Dutumi Mlandizi, tawi la Mlandizi nguvu moja. Chama la Simba inatisha sana. Leo wanaume tumecheza taifa.
Ngoja nikwambie kitu, ngojeni niwaambie kitu. Kesho yule anakaa. Yule si amezoea kutoa sare, kesho anakaa mapema mapema, hakuna sare kule. Kule anakufa. Alafu sikilizeni, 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 sikilizeni. Yule Miquissone, yule Miquissone, timu nzima ya Yanga hamna kama yule. Timu nzima ya Yanga hamna kama yule. Yule Messi wa Bongo. Yule Messi, yule Messi.
Yule Mbrazili. Oh, anasema hivi. Nasema hivi. Hii Simba sasa hivi inavyocheza. Hii Simba inacheza sasa hivi unaweza kusema ni Barcelona. Simba inapiga mpira. Tukutane tarehe 8. Mimi nakwambia hivi, tarehe 8 yule Luis lazima watoboe, lazima wakae.
Ni mchezaji mzuri, mchezaji kijana bado anaonekana ana energy kubwa. Naamini anatusaidia na atatusaidia zaidi kwa siku zijazo na kwa msimu huu na misimu inayokuja pia.
Wewe kama mkongwe wa soka unamuona hapo baadaye msimu?
Mchezaji mzuri, naamini kwa jitihada zake ataweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ajitahidi na Mungu tunamwombea kwa Mungu aweze kufanikiwa zaidi. Unajua timu mpira ni mchezo wa timu nzima. Naamini timu yetu inacheza sana kitimu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachoangalia pointi 3, tuangalie nani kafunga. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wenzangu kwa kuonyesha jitihada na naomba tuendelee na jitihada hizi mpaka tumalize msimu.
Kiwango kizuri cha Luis Jose Miquissone, moja kati ya maingizo mapya ya Simba, kiwango chake kimefurahisha watu wengi sana. Nami naunga mkono, ukiangalia bao ambalo amefunga, pasi kisu, pasi ya mwisho ya maana sana ikipigwa na kiungo Jonas Gerard Mkude, inamkuta Miquissone ambaye anapiga shuti kali, shuti ambalo goalkeeper asithubutu kufuata, manake ni mtihani ukidaka shuti kama lile. Lakini mimi nasema Miquissone ni mchezaji mzuri. Kwanza ni mchezaji ambaye anacheza direct football, ni mtu ambaye anacheza moja kwa moja, hana mambo mengi, ana upeo mkubwa wa kufikiria na anaamua vizuri sana. Anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kufunga na ni kiungo mshambuliaji wa maana sana Simba kumsajili. Kwa hiyo credit kwa Simba kwa kumpata mchezaji wa kiwango chake, anaweza kuwasaidia sana kama wataenda ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana akifanikiwa kuchukua ubingwa wa VPL itakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini kwenye mechi ambazo zimesalia za VPL amekuwa na muunganiko mzuri, unashangaa kwa muda mfupi amekopa na kikosi cha Simba. Kahata anacheza vizuri sana, yeye mwenyewe Miquissone anacheza vizuri sana, Chama anacheza vizuri sana, watatu wakiwa nyuma washambuliaji wawili Meddie Kagere na John Bocco. Hakika wamekuwa ni wapishi wazuri, lakini pia ni wachezaji ambao wanafunga. Tumeona leo Kahata pia amefunga goli zuri ambayo alitoa pasi mwenyewe akaiomba na akaiachia na akafunga goli ambalo pressing yake hakika ametumia akili nzuri sana. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kwa wachezaji hawa wa Simba.
Meddie Kagere naye amefunga goli lake la 14 msimu huu, ni mwendelezo mzuri na ndo top scorer wa VPL, lakini pia anatetea kiatu chake cha dhahabu. Kwa hiyo ni pasi nyingine ya Miquissone, unaweza ukaona alipiga mpira ambao ulikuwa unakwenda golini, ikawa ni kazi nyepesi sana. Angalia striker wote wamefika na Kagere akagusa tu mpira ambao ukavuka goal line. Imekuwa jambo zuri sana kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo wamekuwa na msimu mzuri unaweza kusema, na wamecheza vizuri sana. Ukiachana na kabumbu bwana, leo mchana niliposti video moja kali sana ya bwana Kabombe akikata mauno, mibuno ile ameweka chupa, au sio bwana, kwenye mgongo wake, watu woyo. Sasa leo kuna mshikaji wangu yuko zake London pale, akasema bwana, kama vipi bwana Pascal Kabombe aje apige show, apige show na watu waburudike. Kaambia basi hakuna noma, show atapiga kama kawaida, nitamleta huko, na nimeshaanza mchakato wa kumkatia tiketi ya ndege kupitia Aviasales, watu wa hakika sana, na ataenda pale bwana London apate raha. Na uzuri ukikata tiketi ukitaka kusafiri kwenda nje au hapa hapa Tanzania, gharama yake ni nafuu sana. Watafute wale Aviasales kupitia tovuti yao ya www.aviasales.co.tz. Chagua kwa kwenda na ndege yako na bei yake itakuwa ni burudani. Kabombe itapeleka London akafanye vitu vyake vya kukata mauno mibuno chiki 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 chiki.